Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa roketi wa kurusha roketi wa Grad kwenye ukingo wa kulia wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson. Msemaji wa huduma za dharura za kikanda ameripoti Jumanne. Anasema usiku milio ya risasi kwenye eneo la makazi ya Zelenovka iliharibu Grad MLRS kwa risasi na kuua wafanyakazi watatu wa Ukraine. Msemaji huyo alisema mnamo Aprili 10 vikosi vya Urusi vilifuta mtambo wa Ukraine wa MM120 na timu yake karibu na Nikolayevka na kuua wanajeshi wanne wa Ukraine. Huduma za dharura za mkoa wa Kherson hapo awali ziliripoti kuwa usiku wa kuamkia Jumanne wanajeshi wa Ukraine walishambulia jamii tano kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson wakifyatua zaidi ya makombora 40. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi wameboresha sana nafasi zao katika maeneo ya Marinka na Gorlovka. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumanne. Anasema mambo yanaendelea haraka kwa watu wa hapa huko Marinka. Kiwanda cha kutengeneza matairi sio biashara kubwa sana, lakini Ukraine ameweka ngome kubwa sana huko na kusababisha mambo mengi yasiyopendeza kwa vitengo vyetu, lakini sasa ni tayari chini ya udhibiti wetu. Tunasonga mbele tukichukua juhudi kubwa, kaimu mkuu wa DPR alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye channel ya Soloviev Live TV. Anasema katika eneo la Gorlovka au Mayorsk vijana wetu pia wameboresha nafasi zao, Pushilin alisema. Kaimu mkuu wa DPR hapo awali alisema kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimesonga mbele huko Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine na sasa walikuwa wanadhibiti robo tatu ya jiji. Kwingineko, vikosi vya Urusi hatua kwa hatua vinaikomboa Artemovsk, jina la Kiukraini wanaita Bakhmut. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumanne. Anasema watu wetu wanasonga mbele, wanaikomboa Artemovsk, alisema akitoa maoni yake kuhusu hali ya Artemovsk wakati wa matangazo moja kwa moja ya TV ya Soloviev. Pushilin aliripoti mapema kwamba vikosi vya Urusi vilidhibiti asilimia 75 ya eneo la Artemovsk. Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa Wagner PMC, alisema mnamo Aprili 7 kwamba vikosi vya Urusi vilihusika katika vita vikali na wanajeshi wa Ukraine karibu na kituo cha reli cha Artemovsk. Yan Gagin, mchambuzi wa kijeshi na mshauri wa kaimu mkuu wa DPR, alifahamisha mnamo Aprili 6 kwamba Kiev ilipata majeruhi kati ya 15,000 na 20,000 wakati wa vita vya Artemovsk. Usiku wa Aprili 3, Prigozhin aliripoti kwamba bendera ya Urusi ilikuwa imepandishwa juu ya utawala wa Artemovsk na kutoa taarifa kwamba jiji hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Mji huu wa Artemovsk upo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR na ilikuwa kitovu muhimu cha usafirishaji cha kusambaza kundi la wanajeshi wa Ukraine huko Donbas, na mapigano makali yanafanyika ndani ya jiji hilo. Kwingineko ni kwamba kundi la mapigano la Urusi Mashariki lilizuia jaribio la kikundi cha kurusha risasi cha Ukraine kusonga mbele kuelekea maeneo ya vikosi vya Urusi karibu na Zaporizhzhia na kushambulia ngome ya adui. Msemaji kundi la vita Alexander Godrev amesema. Anasema katika uelekeo wa Zaporizhzhia, jaribio la kundi la adui la kurusha risasi kusonga mbele kuelekea nafasi zetu za mbele lilizimwa. Gari la kivita na wanamgambo watano waliondolewa. Ngome ya adui karibu na Novodanilovka ilishambuliwa na milio ya risasi na wapiganaji watano waliangamizwa, Godrev alibainisha. Kulingana na yeye, mfumo wa upelelezi wa silaha za penicillin wa Urusi ulifichua ndege ya Kiukraine inayojiendesha yenyewe ya Zvezdochka ambayo baadaye iliharibiwa na wahudumu wa bunduki wa Giant Sint-B. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vilifyatua risasi 74 katika makazi ya Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita na kujeruhi raia watatu, kulingana na ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine. Matokeo yake raia watatu walijeruhiwa, majengo manane ya makazi yaliharibiwa, ripoti ilisema. Mnamo Aprili 9, makombora 20 yalirekodiwa kutoka upande wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema Uingereza inataka kuligeuza eneo la Ukraine kuwa ardhi iliyoungua kwa kuipatia Kiev mabomu ya uranium yaliyopungua. Mwanadiplomasia huyo aliangazia taarifa za Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ambayo ilisema siku moja kabla kwamba athari za uharibifu wa mabomu ya uranium kwa afya ya wanajeshi na mazingira zinaweza kuwa ndogo. Uingereza kwa kusambaza mabomu ya uranium yaliyopungua kwa Ukraine inataka kugeuza eneo lake kwa ardhi iliyoungua, na ukiwa hakuna Kirusi kitakachozungumzwa huko, hakuna Kiukraine kinachozungumzwa huko, kutakuwa kimya tu kama huko Pripyat na Chernobyl, aliandika kwenye chaneli yake Telegraph mnamo Jumatatu. Zakharova alikumbuka kuwa mabomu ya uranium yaliyopungua yalitolewa kwa wingi na kutumika katika shughuli za NATO.
Anasema kwa kiasi kikubwa operation na silaha hizo katika kikosi cha NATO zilifanywa na wanajeshi wa Italia. Eneo la majukumu ya askari wa Italia nchini Yugoslavia lilijumuisha maeneo ambapo zaidi ya nusu ya silaha zote ya uranium zilizokuwa zimeisha ziliondoshwa. Waserbia walikuwa waathirika wa kwanza na Waitaliano wa pili katika mstari, wakisoma jinsi uranium iliyopungua inavyoathiri wafanyakazi wanaoitumia. Zakharova alisema, aliashiria kuongezeka kwa idadi ya kesi zilizowasilishwa na Waitaliano dhidi ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa bunge la Uingereza Baroness Annabel alisema katika jibu la maandishi kwa swali la mjumbe wa baraza la mabwana mnamo Machi kwamba Uingereza itaipatia Ukraine makombora yenye madini ya uranium iliyopungua na kuongeza ufanisi katika kuharibu magari ya kivita. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilielezea uranium iliyopungua kama sehemu ya kawaida ya risasi za kutoboa silaha ambayo imekuwa ikitumika kwa miongo kadhaa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vitambulisho vya raia 43 wa Ukraine waliopigana upande wa jeshi la Ukraine na kuripotiwa kutoweka vimepatikana katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Kamishna wa haki za binadamu wa eneo hilo Victoria Sedorukova ameripoti Jumatatu. Alitoa takwimu kwenye kituo chake cha Telegram, takwimu kuhusu rufaa alizopokea kuhusiana na utafutaji wa raia wa Ukraine waliopotea ambao walishiriki katika hatua za kijeshi upande wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Anasema katika kipindi cha kuanzia Januari 1, 2023 hadi Machi 31, 2023 nilipokea rufaa 200, watu 43 walipatikana na hatima ya watu 153 haijulikani, takwimu zilisema. Mnamo Machi 24, Anna Soroka, mkuu wa kikundi cha wafanyakazi wa idara iliyojitolea kutafuta maeneo ya mazishi ya waathiriwa wa uchokozi wa Kiukraini na mshauri mkuu wa LPR, alisema kwamba viongozi wa Lugansk People's Republic walipanga kuunda mihimili tofauti kutafuta waliokufa na waliopotea. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Takriban raia 4500 wakiwemo watoto 134 wameuawa katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine tangu Februari 17, 2022. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana kwa uhalifu wa kivita na Ukraine umesema Jumatatu. Takriban watu 4483 wakiwemo watoto 134 wameuawa, ilisema taarifa hiyo, na kuongeza kuwa watu 4320 zaidi wakiwemo watoto 276 wamejeruhiwa. Kulingana na misheni hiyo, takriban watu 109 wamejeruhiwa na migodi ya kuzuia wafanyakazi ya PMF-1 Lepestok iliyoangushwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye miji ya DPR. Katika kipindi hiki jumla ya nyumba 10359 na miundombinu ya kiraia 2528 ikijumuisha vituo 140 vya matibabu na 514 vya elimu na miundombinu muhimu 73 vimeharibiwa. Kwingineko, mataifa ya magharibi yana nia ya kuendeleza mgogoro wa Ukraine badala ya kuumaliza, mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema Jumatatu. Anasema suala la usambazaji wa silaha kwa Kiev inachukua mwelekeo wa kimkakati kwa kuwa anuai ya bidhaa za kijeshi inazidi kupanuka. Kwa maneno mengine, katika kesi hii baadhi ya majimbo sio tu ya kukiuka ahadi zao, lakini hayatambui mipaka ya kuridhisha licha ya hali ya juu sana, hatari kubwa za kuongezeka kwa mgogoro wa Ukraine, alisema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya hatari zinazotokana na ukiukaji wa makubaliano ya usambazaji wa bidhaa za kijeshi. Hata hivyo, nchi za magharibi hazipendi kumaliza mzozo wa Ukraine, wana nia ya kuuondoa na kusema hivyo bila majuto, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisisitiza. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kwambie mgogoro wa Ukraine umeonyesha kutokujali kwa nchi za magharibi kuhakikisha udhibiti wa silaha. Mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu. Anasema nchi za magharibi zimeendelea mara kwa mara dhana ya tabia ya uwajibikaji na kuongeza udhibiti wa mzunguko wa silaha. Hata hivyo, mgogoro ambao umechochewa nao huko Ukraine umekuwa maonyesho ya kweli ya kutokuwa na uaminifu wa kauli zao za kuunga mkono juhudi za kimataifa ili kukabiliana na ongezeko lisilodhibitiwa, alisema katika mkutano wa UNSC kuhusu hatari zinazoletwa na kukiuka makubaliano ya usambazaji wa bidhaa za kijeshi. Nebenzia amesema kuwa Urusi imerejea mara kwa mara kuhusu matokeo ya kurusha silaha nchini Ukraine. Anasema tunakumbuka kuwa bila kujali mbinu za nchi fulani kama kile kinachotokea nchini Ukraine, hatari hizi ni za kweli na zinatumika kwa eneo lingine lolote. Hata hivyo, Nebenzia alisema kuwa tata ya kijeshi na viwanda vya nchi za magharibi ina nia kusambaza silaha katika maeneo yenye migogoro. Anasema nyingine isiyo dhahiri lakini hatari kubwa sana ya mtazamo wao wa kutowajibika kwa suala la usambazaji wa bidhaa za kijeshi ni uhusiano kati ya serikali ya kijeshi na viwanda na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tata ya kijeshi na viwanda vya nchi za magharibi havipendi kabisa kumaliza mizozo na serikali zao kuchukua msimamo kama huo.
Kwingineko, wakala wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine amezuiliwa na watekelezaji sheria katika mkoa wa Zaporizhzhia. Wakala huyo alipitisha taarifa kuhusu maeneo ya vituo vya kijeshi na kiraia katika mikoa Zaporizhzhia na Kherson. Utekelezaji wa sheria ya kikanda umewaambia waandishi wa habari. Wamesema maafisa wa utekelezaji wa sheria wa mkoa wa Zaporizhzhia walimshikilia wakala wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Kijana huyo alitoa taarifa kuhusu maeneo ya vituo vya kijeshi na kiraia katika mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson. Mfungwa huyo alikuwa akikusanya taarifa za vituo ikiwemo benki, ofisi za vyombo vya habari, vituo vya kijamii na maeneo mengine ya mkusanyiko wa raia. Ofisi ya vyombo vya habari vya kutekeleza sheria imesema. Wakala anakaguliwa kuhusika mnamo Machi 29 na Aprili 2 kushambulia Melitopol. Iliamuliwa kwamba aliwasili katika mkoa wa Zaporizhzhia kwa misheni kutoka kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Wanasema aliwasiliana kupitia mjumbe wa Telegram na akapewa nafasi ya kujaza dodoso ili ajiunge na shirika la kigaidi la Freedom to Russia Legion lililoharamishwa nchini Urusi. Baada ya ugombea wake kuidhinishwa, aliamriwa aende Melitopol, walisema vyombo vya habari. Kulingana na ofisi ya waandishi wa habari, mfungwa huyo alipokea zawadi ya Hervans 1000 hadi 2000 sawa na dola 27 hadi 55 za Kimarekani. Kwingineko, ndege iliyokuwa imewabeba wanajeshi 106 wa Urusi walioachiliwa kutoka katika kifungo cha Ukraine imetua katika eneo la Moscow, waandishi wa habari wanaripoti Jumatatu. Wanasema sasa wanajeshi hao watafanyiwa matibabu na mengineyo katika taasisi za matibabu za Wizara ya Ulinzi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba kutokana na mazungumzo hayo, wanajeshi 106 wa Urusi wamerudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na Kiev siku ya Jumatatu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Maafisa wa Marekani wanafanya juhudi kubwa kusaka chanzo cha uvujaji wa nyaraka za siri za kijeshi na kijasusi zilizosambazwa kwenye mtandao ambazo zinajumuisha maelezo marefu yakiwemo yale yanayohusiana na ulinzi wa anga wa Ukraine na shirika la ujasusi la Israeli. Wataalamu wa usalama wa nchi za Magharibi na maafisa wa Marekani wamesema wanashuku kuwa huenda mtu kutoka Marekani ndiye aliyehusika na uvujaji huo. Maafisa wanasema upana wa maudhui zilizovujishwa katika nyaraka hizo za siri zinazohusu vita vya Ukraine, Uchina, Mashariki ya Kati na Afrika unaonyesha kuwa zimevujishwa na raia wa Marekani na sio nchi mshirika wa taifa hilo. Michael Mulroy, afisa mkuu wa zamani wa Pentagon, amesema katika mahojiano yake na Reuters kwamba sasa uchunguzi unajikita katika suala kwamba uvujishaji huo umefanyika kutoka Marekani kwa sababu nyaraka nyingi za siri kubwa zilizovujishwa zilikuwa mikononi mwa Marekani pekee. Maafisa wa serikali ya Marekani wamesema uchunguzi huo uko katika hatua zake za awali na wale wanaosimamia suala hilo hawaondoi uwezekano kwamba watu wanaoiunga mkono Russia ndio wanaohusika na uvujaji huo ambao unaonekana kuwa moja ya uvujishaji mkubwa wa masuala ya usalama tangu ule uliofanyika na WikiLeaks wa 2013 ambayo ilijumuisha zaidi ya nyaraka 700,000, video na jumbe za kidiplomasia. Baadhi ya nyaraka hizo za siri zilikuwa na makadirio ya hasara na idadi ya waliopoteza maisha kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Taarifa hizo zilizokuwa na ulinzi mkali zinaweza kuwa na manufaa makubwa kwa vikosi vya jeshi la Russia na Ukraine, imesema rais wake na maafisa wakuu wa usalama walikutana siku ya Ijumaa kujadili njia za kuzuia athari mbaya za uvujaji huo. Waraka mwingine imeeleza kwa kina majadiliano ya faragha kati ya maafisa wakuu wa Korea Kusini kuhusu shinikizo la Marekani kwa mshirika wake huyo wa Asia, ikimtaka kutuma misaada ya silaha kwa Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kwengineko, ni kwambia hivi, Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amesema mazoezi ya kijeshi ya China kukizunguka kisiwa hicho yamesababisha kukosekana utulivu kwenye ukanda mzima na kukitaja kitendo hicho ni kutowajibika kwa taifa kubwa kama China. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Rais Tsai ameandika, kama rais anawakilisha taifa lake duniani na ziara zake nje ya nchi ikiwemo Marekani si jambo geni, na kuongeza kwamba China ilitumia mwanya huo kuanzisha mazoezi ya kijeshi, hatua iliyoondoa utulivu kwa Taiwan na kanda kwa ujumla wake. Matamshi hayo ameyatoa wakati China tayari imemaliza mazoezi yake ya kijeshi ya siku tatu yaliyopewa jina la Upanga wa Pamoja, ikiyataja yenye mafanikio makubwa. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya kisiwa hicho ilisema ilibaini kuwepo kwa meli 12 za kivita za China pamoja na ndege 91 siku za Jumatatu. Wizara hiyo ilisema ndege ya kivita ya chapa J-15 iliruka kutoka meli ya Shandong na ilikuwa mojawapo kati ya ndege 54 zilizovuka mpaka na kuingia anga ya Taiwan. Taarifa iliyotolewa na kamanda ya mashariki ya Jeshi la Ukombozi wa Watu PLA ilisema mazoezi hayo yalijaribu kwa kina uwezo wa pamoja wa matawi ya kijeshi kushambulia kwenye mazingira halisi. Taarifa hiyo iliongeza kwamba wanajeshi wa China walikuwa tayari kwa mapambano na wanaweza kupigana wakati wowote na watakabili kwa nguvu zote namna yoyote ya hisia za kujitenga kwa Taiwan na majaribio ya uingiliaji kati wa kigeni. Mshirika wa karibu wa China, Urusi, ilitetea mazoezi hayo ya kijeshi, huku msemaji wa ikulu ya Kremlin Alisema Beijing ina haki ya kulinda mamlaka yake na kujibu matendo ya uchokozi. China ambayo iliionya Marekani kumruhusu Tsai kukutana na spika wa bunge Calvin McCarthy haijasita kufikiria kutumia nguvu kukirudisha kisiwa hicho kinachojitawala kidemokrasia chini ya udhibiti wa Beijing. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.